Fitness.
Kwa majina naitwa Rahim Omari aka Torubati, natokea kwenye jimu ya Habibu Kinyogoli Foundation. Cha kwanza cha kuambia mashabiki waje kwa wingi kwenye hiyo tarehe 20 mwezi wa 6. Bondia wao nimetreni vizuri nikiwa pamoja na makapteni wangu, Kapteni Ugwa, Kapteni Dickson Tembo, kocha mwenyewe mzee Habibu Kinyogoli na sapoti ya mabondia wenzangu kadhaa kadhaa. Nachoambia huyo anajitoa Joseph Mbwewe, mimi nataka nikampe jina jipya, ningependa aitwe Bonge la Dada. Umeona eh? Kwa hiyo salamu imfikie Bonge la Dada, nitakuja kumvisha taji lake pale mwanadada. Nimekuja kivingine, japokuwa kesi hii haimuhusu yeye, kaidandia tu shortcut, lakini ajua anakuja kupigwa, ajiandae kwa ajili ya kupigwa Bonge la Dada. Boxing kwa sasa inaelekea vizuri, tunaona machampioni wenzetu pamoja na sisi wengine ambao chipkizi tunavyopambana kwa ajili ya kuisukuma tasnia ya boxing kwenda mbele. Kama vijana tunajituma kufanya mazoezi, mapromota waje kwa wingi, mapromota waje, kazi zije. Sisi hatuchagui nani, yoyote promota unayemwona mkali Tanzania mlete. Mimi nimewakaribisha, anayejiona yeye mkali aje kwangu tucheze. Lakini mimi sijaona bondia mkali kwenye kilo yangu yoyote. Kina maana kwa kilo ninayoiongelea ni light heavy, cruiser, super middle, zote hizo. Kwa bondia ambaye anajiona mkali, mimi namkaribisha. Mimi ndo mkali wao. Yaani mimi ndo mwisho wa hayo matatizo yote. Sasa imefika stage hii ndo wakati sasa wao kuyaona ambao tunayaongea ni ya kweli. Waje tarehe 20 au mabondia niliowataja hapo, waje waangalie kazi tarehe 20. Mapromota mje kwa wingi, mlete kazi. Kama una bondia wako mlete na nampiga hata kwenye promotion yako. Yaani nimejiandaa vizuri. Mpinzani wangu nimemwangalia kwa udogo, ni bondia mzuri na ni bondia ambaye ana juhudi, lakini mimi cha kumwambia tu kama Torubati, nimeamua nije kumpa jina jipya. Anaitwa Joseph Mbwewe, lakini mimi nimeamua nije nimpe jina la Bonge la Dada. Kwa hiyo mimi namuona tu yeye kwa muonekano wake ni kama ni bonge la dada. Kwa hiyo nafurahi kwenda kucheza na bonge la dada. Na enjoy sana kwenda kucheza naye bonge la dada. Ushindi upo, ushindi upo, yani ushindi upo uhakika kabisa. Ni kitu tu cha kushindwa kumwahidi nitampiga KO raundi ya ngapi, lakini ushindi upo. Ndio maana nimesema naenda kucheza na bonge la dada. Kwa hiyo mimi najua nitampigaje, ushindi upo uhakika. Mashabiki wangu waje kwa wingi, bondia wao naenda kuiwakilisha Mabibo, Amzewani Mabibo, mimi ndo namba 1 Mabibo, mimi ndo namba 1 katika kilo zote hizo nilizozitaja hapo, cruiser, light heavy, heavyweight pia anacheza. Kwa hiyo bondia yote namkaribisha, ambaye anaona yeye kwenye kilo hizo anafika. Renki zinaruhusu, ni wao tu wenyewe waache kukimbia kimbia, wanakimbia kimbia sana, wanajichagulia sana mandizi. Sisi tupo, waje tupigane, mapromota walete kazi tupigane. Sisi vijana tunataka kupigana, tunataka tuoneshe kwa nini tuna training kwa Master Habibu Kinyogoli. Kwa nini sisi tupo hapa? Ndo tunataka tuwaoneshe watu, tuoneshe umma kwa nini sisi tupo hapa na kwa nini mzee Kinyogoli anasifika kwa kutrain mabondia namba 1 Tanzania.
Kwa jina kwanza naitwa Captain Ubwa Almahluf, kocha Ubwa. Amna asenielewa katika kazi zangu ambazo nazozifanya zipoje. Kazi zinaonekana, bondia anaonekana kwamba ana kipi ambacho cha kwenda kuonyesha tarehe 20. Nadhani mwandishi umeona kwamba ana kitu ambacho cha kwenda kuwapa mashabiki zake. Kwa hiyo tunaambia mashabiki zake waje tarehe 20 kwa sababu bondia yupo vizuri na hata mpinzani wake naye bondia mzuri. Tunaheshimu bondia yoyote kwa sababu mtu mpaka unasikia stage kwenda kupigana na mwenzio kwamba uko vizuri. Sisi kazi hatubahatishi, tunafanya kazi. Kazi ya mikono, kila mtu ana mikono, lakini tunajua mikono yetu inaongeaje. Tarehe 20 itaenda kuonyesha kile ambacho alichokifanya mazoezini. Naambia mashabiki watokeze kwa wingi, waje Chabluma Mabibo mwisho pale, waje kuangalia faiti hii. Faiti ni nzuri. Mwenyezi Mungu akitujalia tuamke salama, tufike salama, mabondia wawe wote wako vizuri katika hali zao nzuri, watuonyeshe kile kitu ambacho walichofundishwa kimchezo zaidi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV.
Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.